أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصابرين وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina mama watukufu, leo darasa letu tulikuwa tuko na mgeni wetu lakini kidogo amechelewa. Biidhnillah tutachukua darasa ambalo nimelisikia kwenye grupi langu, nikaona kama vile kina mama wengi wanasumbuka na suala la damu la hedhi, damu za hedhi na damu za ugonjwa. Alafu jambo la pili, kuoga vinawatatiza sana. Mama mmoja nilisikia kwenye grupu anauliza, ikalazimika juzi nikapanga darasa moja kwa moja, nikaona kwamba tunalazimika tu tunawasaidia wakina mama. Wewe kama unavijua ni vizuri sana, na ndio tu tunasema ikiwa kama wewe unavijua, mbona mnawafundisha watoto wenu mabinti zenu namna ya kuoga janaba, namna ya kuoga wakati wa kujitoharisha, utajitoharisha aje? Alafu na kuna wale ambao wako na waume, sawa. Ikiwa kama wewe mwanamama tayari ndio damu zimeshakauka, alafu bado haujajitoharisha. Na kuna wakina mama wako na tabia ya hivyo, mara nyingi wanajichelewesha kujitoharisha. Damu zimekauka kuanzia asubuhi saa 1 na anajikalia zake hivyo hivyo mpaka wanatoa adhana ya dhuhuri, amejisahaulisha kabisa, hataki hata kusema ngoja nijitoharishe mapema, ni sali sala za sunna na nisubirie swalatu dhuhuri kisha nisali. Wakina mama wako hivyo. Sasa ikiwa kama wewe mwanadada binti, mashaallah, umeolewa na mume wako yuko, alafu ukaingia katika siku zako na ukakauka, bimaana kuna wale ambao mashaallah wanachukua siku 3, kuna wale ambao wanachukua siku 4 mpaka siku 7, mpaka siku 7, na kuna wale ambao zinazidi kabisa mpaka 8, 9, 10. Yani mwanadada bana hajui atafanya aje. Tuchukue somo kidogo, huenda tukafaidika kwa haya maneno. Si mara nyingi huwa hatupendi kufundisha haya, sababu tuko na mama zetu wanaweza wakawafundisha, lakini lazima tupitishe insha Allah. Kwanza, damu za hedhi ni damu zinatoka wapi? Damu za hedhi ni damu zinatoka kwenye kizazi cha mwanamama. Adamu alhaidh huwa damu alladhi yakhruju min rahmi almar'ati. Damu za hedhi ni damu ambazo zinatoka kwenye kifuko, kwenye kizazi cha mwanamama. Wa huwa damu aljibilla, na hizi ni damu za asili, na hizi ni damu za asili mwanamama. Je, labda kuna mtu atajiuliza Samuel Masudi kayajuaje? Mimi nakwambia jibu langu, mimi niliyasoma kwa masomo. Niliyasoma kwa masomo, tena tulifundishwa vizuri sana. Damu za hedhi zina rangi tofauti. Hizo damu za hedhi ambazo zinatoka kina mama zina rangi tofauti. Kuna zile ambazo zinatoka katika rangi ya kijivu kijivu, na kuna zile ambazo zinatoka na kanjano njano fulani, jone jone hivyo. Alafu zina asili ya uzito. Damu za hedhi zina asili ya uzito, na kuna wakati zinatoka kama vile vidonge vidonge.
Alafu zina harufu mbaya kidogo, zina rehe. Tukisema rehe, zina rehe. Sasa Mwalimu Masudi, hivi vitu vyote unavijuaje? Mimi nakwambia navisomaga hata hivi navisomaga. Navisomaga. Juu najua tutaulizwa, kwa masuala ambayo tunaulizwaga na lazima tuyafahamu kama wewe ni mwanadini. Tuyafahamu fahamu tu. Damu za hedhi zina asili ya vidonge vidonge, alafu zina rehe. Rehe ambayo ikitoka tu utajua tu hizi ni damu za hedhi. Sasa mwanamama, hizi damu za hedhi tulisema zinapatikana wapi? Zinapatikana wapi? Kwenye kifuko cha kizazi cha mwanamama. Alhamdulillah. Wakati mwanamama pindi anapobeba mimba, ikaingia mimba tu hiyo siku, na ndio siku damu zinafanya nini? Zinajifunga, zinajistop. Na kuna wale ambao kuna wakati damu zinaendelea na ni mjamzito. Je, hizi damu za hedhi? Hapana, damu za hedhi tayari zilishajifunga tayari. Hizi inakuwa ni damu za ugonjwa. Nenda hospitalini ukamwadisie dokta, maana dokta ndo fani yao, atakwambia tumia dawa hizi, tumia dawa hizi. Wakati mimba inapoingia kwa mwanamama tayari zile damu za hedhi zina stop. Je, zinakwenda wapi? Mama wa Kiislamu, zinakwenda wapi damu za hedhi? Leo tunasoma. Leo tunasoma. Mashallah, na kamera leo iko mbele yetu. Darasa tutalipost na wengi watalifaidikia himo mashaallah. Damu za hedhi pindi mwanamama anapokuwa mjamzito zinakwenda wapi? Damu za hedhi zinafaa zinajistop kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anafika anazirudisha kwenye ile sehemu ambayo zilikuwa zinatoka. Yule mtoto ndani ya tumbo la mama, kwa huruma wa Allah tabaraka wa taala, baada ya mtoto kupuliziwa roho, mtoto anapuliziwa roho na akiwa na miezi mingapi? Miezi 4 ndani ya tumbo la mama yake. Ndio wakati malaika anakuja kukubashiria wewe mtoto, anasema huyu mtoto ni wa motoni, huyu binti ni wa motoni, na huyu binti ni wa wapi? Ni wa peponi. Tayari makadara yameandikwa. Na ndio maana tunawaona watu wengi leo wana matendo ya shaitani. Huyu tayari washakambashiria, huyu dada ni wa motoni huyu. Malaika huyo, malaika anakuja anasema, wewe utaishi miaka 25 duniani. Wewe mtoto, siku utazaliwa ndio siku yako ya kuondoka dunia. Ile ni siku ya kwanza, bimaana utaikaa sali moja, imo utaikaa sekunde 20 kisha uondoke dunia. Ndio gisi makadara yalivyotangulia. Na ndio maana utaona mtoto anazaliwa, mtoto ile saa anatoka muda wa saa 1 dakika 20 sekunde 40, mtoto anafunga macho, anarudia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa. Na hayo ni makadara ya Mungu, tuyakubali. Kuna wale ambao wanazaliwa, mama anaondoka dunia na mtoto anafanya nini? Anabakia. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Sisi tunasema jamani, mtoto sasa atalelewaje? Nani mwenye atampa maziwa? Hiyo sio kazi yako wewe. Hivi sisi ndio tunaleaga sisi? Nakuulizeni, sisi ndio tunalea? Bali sisi ni wachungaji tu. Mwenye kulea ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Sisi tuko kwenye damu za hedhi. Wakati mtoto kisha patikana, kisha puliziwa roho, kisha ambiliwa makadara yake, zile damu za hedhi zile zinarudi, ndo zinakuwa chakula cha ule mtoto tumboni. Ndio ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwanamama damu zinamtoka, zile damu zinakuwa ni chafu, lakini baadaye mama anapokuwa mjamzito, ndio wakati Allah tabaraka wa taala anachukua zile damu, Allah anazitengeneza zinakuwa chakula cha yule mtoto tumboni miezi 9, mashaallah. Na kwa miezi mingapi? 9, mtoto yuko na kunywa zile damu. Sijui ni njia gani ambazo anazozitumia, lakini huyo ni Allah tabarakahu wa taala jalla jalaluhu.
Sema idha tahurat min haidatiha wa asabaha safra, mwanamke pindi anapojitoharisha baada ya zile damu zake zimemtoka, sawa ziwe zimekuja za njano njano na ruje ruje kidogo, baada ya dhalik fahadhihi hiya alistihadha. Na tutatofautisha damu za hedhi na damu za ugonjwa. Damu za hedhi tumesema zina asili ya kijivu kijivu, zina asili ya njano njano, na kuna wakati zinakuwa ruje na njano, na kuna wakati zinatoka vidonge vidonge, na kuna wakati zinakuja na harufu. Nataka dada yangu na mama yangu tuvitofautishe. Kuna wakati siku zako ni tatu, ndio kawaida yako, na unaingiaga siku tatu siku nne tu. Kuna wakati zikizidi ya tano nitafanya nini shekhe? Sisi tunakwambia ni damu za ugonjwa hizo. Kawaida yako ni siku ngapi? Ni tatu tu. Eba shehe, mimi naonaga ni tatu tu, sijawahi kuonaga ya nne. Yaani zikifika siku ya nne, hiyo siku nitashinda vibaya. Sisi tutakwambia hivi, wewe tuhesabia siku zako ni tatu tu, zile siku ya nne ile inakuwa ni damu ya ugonjwa, na utaziona we mwenyewe. Damu za ugonjwa zinakuwa na rangi gani? Zinatoka ni nyembamba, zinatoka za ruje sana, za ruje sana, halafu zinakuwa ni kama vile maji maji. Mnaona zinatoka zinakuwa maji maji, ndio zinaitwa damu istihadha. Hizo ndo damu za ugonjwa. Hizo damu za ugonjwa zitakukataza wewe kufanya nini? Kusali na kufunga saumu ya Ramadhani, saumu ya aina yote. Lakini katika swaumu, la subhanallah, tunasema tunakwambia funga saumu yako, endelea. Hizo damu za nini? Damu za ugonjwa. Lakini kama damu za hedhi, kwanza zishakuzuia kufunga swaumu na kusali. Kama ni damu za ugonjwa utafunga swaumu, japo zitakutoka, zikikutoka utasubiria zikauka kidogo, kisha nenda kwenye dushe toilet, jisafishe vizuri na uendelee na swaumu yako. Wallahu a'lam. Leo tutaulizana maswala insha Allah. Damu za hedhi zikiendelea, wa idha istamara biha alhaidhu ka an yakuna adatuha sab'an, damu za hedhi zikiendelea, ndio tumesema kuna yule ambaye anaingia siku tatu, kuna wengine siku 4, 5, 6, 7, sawa. Zikiendelea hizo damu hizo, fastamara biha ila ashara, mpaka zikaendelea siku 10, damu za hedhi 1 mpaka 10, watu damu zinatoka. Fala ba'sa an tajlisa bal yajibu alaiha an tajlisa wala tusali wala tasum. Damu za hedhi kumbe kuna wakati zinaweza zikafika hata siku 10, ukaingia ukaingia uka. Na kuna wale ambao ni wabovu kabisa, na wengine wanaishaga hospitalini, na kuna wale ambao wanajitahidi lakini kadri na uwezo, sawa na yule ambaye zimekuja tumbo limemuuma sana. Kuna wengine anakuambia Sheikh, mimi yani zikitoka tunasikia tu, yani nasikia tu mgongo wote. Kuna wengine kiuno, kadri na jinsi Allah tabaraka wa taala alivyomjalia mja wake. Na kuna yule ambaye zinatoka kabisa, iko strong, iko sawa tu kabisa na zimetoka. Na kuna wale ambao kabisa ndo maiti maiti, wananyonyea wapi? Hospitalini. Sasa kumbe zikitoka hivyo, ndugu zangu, mama zangu, wewe sala, swaumu na mambo mengine ya wajibu kama vile kuzunguka Al-Kaaba. Kama uko mdamu za hedhi utajizuia kuzunguka Al-Kaaba, lakini kuna ibada zingine kama uko Maka tuseme damu za hedhi zikakutoka, umekatazwa kufika pale kwa lile jiwe la Al-Kaaba tu. Lakini kama ukienda kule Swafa na Marwa, inna Swafa wal Marwata min sha'airillah, Safa na Marwa ni moja miongoni mwa alama za Allah tabaraka wa taala. Utafanya ibada zingine isipokuwa tu kuzunguka lile jiwe la Al-Kaaba. Utaenda Safa na Marwa, utaenda sijuu wapi Muzdalifa, lakini pale kwenye jiwe tu ndiyo hautofika. Sasa mama yangu, fala ba'sa an tajlisa bal yajibu alaika, utasali, utaacha kusali na kufunga swaumu, bal tatruku swala, bali utaacha kusali. Je, kama kuna darasa msikitini Na mimi niko katika siku zangu shehe, je, naruhusiwa kuja msikitini? Tunakujibia hivi, kuingia msikitini sio tatizo, sababu kama ingelikuwa ni katazo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumtuma Bibi Aisha. Huyu Bibi Aisha ni mke wake, alimwambia Bibi Aisha, nenda msikitini kaniletee kitu fulani. Bibi Aisha akamwambia, ya Rasulullah, mimi niko katika siku zangu za mwezi. Bwana Mtume akamwambia, bwana, hakuna tatizo, wewe nenda tu msikitini, ingia niletee kitu kisha na utoke. Bibi Aisha akaingia msikitini na akachukua chenye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alimuagiza, kisha akatoka. Na sisi tunakwambia hivi, kama kuna darasa unaona hili darasa likinipita nitakuwa nimeomba vitu vingi sana, unalazimika kuja msikitini. Unasikia? Unalazimika kufanya nini? Kuja msikitini, kuja kusikia darasa aliyakuwa uko katika siku zako. La she, mimi wallahi shehe, zile shehe zenu, shehe wallahi shehe. Kama ukijishakia labda wewe ni mwenye kuvuja sana, utabakia nyumbani. Utabakia wapi? Utabakia nyumbani. Sisi tunasema mambo ambayo sio ya kwangu mimi, bali tunasema mambo ambayo yameandikwa kwenye vitabu vyetu. Sawa kina mama? Shekhe wangu amefika, sitaki niendeleshe mlango wangu wa hedhi, bali acha tumalizie, tumpe wakati wake, mashaallah. Haya, sasa tulisema hivi, dada wa Kiislamu, unapojitwaharisha, unapokauka, damu zako zikikauka, tuharakishe kujitwaharisha haraka, sababu mume wako huenda mume wako labda akakuhitajia, mume wako wewe ni mtu gani? Labda mume wako labda akakuhitajia na ikawa ni yangine hayo. Ndio dada mmoja akatuuliza, sasa shekhe, mimi nimekauka jana, sasa baada ya kukauka mume wangu sakanihitaji na sijajitwaharisha, je, nimkatalie au nimpe? Mnacheka. Na ndio maana sitaki nilete milango ya hapa kwenu mwe. Ndio mnapendaga wakina mama nyie ndio mnadarasishana. Mnacheka mambo ambayo mimi mwenyewe nimeulizwa kwenye grupe letu la darasa baada ya alfajiri. Nadhani watu wengi waliona majibu yangu. Nilifika napanga darasa moja kwa moja. Dadangu pale pale sikumjibu, nikasubiria kesho asubuhi, nikaikaa ndani, nikafungua vitabu, nikapanga darasa vizuri, nikaja kwenye darasa la asubuhi nikalipanga vizuri. Sasa shehe, unaonaje? Sasa unaniuliza mimi unaonaje? Sasa umpe simu wako. Lakini simpi, nimekataa. Nikamwambia hapana, mpaka ujitwaharishe ndio utampa mume wako. Na hapa nakuuliza kina mama, kwa nini mnakawia kujitwaharisha na unamjua mume wako ni mroho mroho? Sasa mume wako si mroho. Unaona kuna hikma gani kumweka mwanaume siku tatu au wiki nzima? Sasa haya basi, wiki nzima umekaa, siku ya kwanza, ya pili, ya huyo mwanaume mwenye kuvumilia siku tatu tu ni mcha Mungu. Tunasema hivi kina mama, kina dada, unapokauka, ukikauka jamani, kimbilieni kujitoharisha na mwambie mume wangu tayari. Kuna wengine wanajikausha, mume anambia bana, ni aje? Walai bado baba watoto, kumbe tayari. Mnapata madhambi, wallahi mnapata madhambi. Mwanamke yoyote ambaye mume wake atamtaka haja, mwanamke yoyote ambaye mume wake anamtaka haja, kisha mwanamke akasema mume wangu sitakupa haja yako, hiyo siku mwanamke utalaaniwa laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unamnyimia nini? Na starehe ya mwanaume nini? Kitendo cha ndoa jamani, kitendo cha ndoa ndio mnatupozaga sisi roho. Sasa shehe, sasa wewe naye ulioa nini mwanamke wa pili na mke wako wa kwanza?
Ndiyo maneno yenu. Sasa shehe, lakini mimi sikutimiziaga kimi wangu. Tatizo sio kunitimizia tu wewe mwenyewe, hata na yule na yeye atafanya nini? Mnashindwa kujibu. Inshallah. Acha nimalizie hapa, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa haya machache. Ila tungemalizia gisi ya kujitwaharisha, ila tu muda wetu ni mdogo. Wewe na hautasali wala hautafunga, lakini katika swaumu ndiyo utahesabilika deni, lakini swala Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuachia. Damu za ugonjwa, tuchukue siku zako ni tatu tu. Ukiona siku ya 4 na siku ya 5 utambue tu ni damu za ugonjwa. Hizo damu utafunga swaumu. Kama ni swaumu ya Ramadhani utafunga swaumu ya Ramadhani. Sasa shekhe, nimefunga, nimeamka nimefunga, nikaziona zimetoka mchana, nitafanyaje? Tunakwambia funga swaumu yako, endelea. Hizo damu za nini? Damu za ugonjwa. Lakini kama damu za hedhi, kwanza zishakuzuia kufunga swaumu na kusali. Kama ni damu za ugonjwa utafunga swaumu, japo zitakutoka, zikikutoka utasubiria zikauka kidogo, kisha nenda kwenye dushe toilet, jisafishe vizuri na uendelee na swaumu yako. Wallahu a'lam. Leo tutaulizana maswala insha Allah. Damu za hedhi zikiendelea, wa idha istamara biha alhaidhu ka an yakuna adatuha sab'an, damu za hedhi zikiendelea, ndio tumesema kuna yule ambaye anaingia siku 3, kuna wengine siku 4, 5, 6, 7, sawa. Zikiendelea hizo damu hizo, fastamara biha ila 10, mpaka zikaendelea siku 10, damu za hedhi 1 mpaka 10, watu damu zinatoka. Fala ba'sa an tajlisa bal yajibu alaiha an tajlisa wala tusali wala tasum. Damu za hedhi kumbe kuna wakati zinaweza zikafika hata siku 10, ukaingia ukaingia uka. Na kuna wale ambao ni wabovu kabisa, na wengine wanaishaga hospitalini, na kuna wale ambao wanajitahidi lakini kadri na uwezo, sawa na yule ambaye zimekuja tumbo limemuuma sana. Kuna wengine anakuambia Sheikh, mimi na yani zikitoka tunasikia tu, yani nasikia tu mgongo wote. Kuna wengine kiuno, kadri na jinsi Allah tabaraka wa taala alivyomjalia mja wake. Na kuna yule ambaye zinatoka kabisa, iko strong, iko sawa tu kabisa na zimetoka. Na kuna wale ambao kabisa ndo maiti wananyonyea wapi? Hospitalini. Sasa kumbe zikitoka hivyo, ndugu zangu, mama zangu, wewe sala, swaumu na mambo mengine ya wajibu kama vile kuzunguka Al-Kaaba. Kama uko mdamu za hedhi utajizuia kuzunguka Al-Kaaba, lakini kuna ibada zingine kama uko Maka tuseme damu za hedhi zikakutoka, umekatazwa kufika pale kwa lile jiwe la Al-Kaaba tu. Lakini kama ukienda kule Swafa na Marwa, inna Swafa wal Marwata min sha'airillah, Safa na Marwa ni moja miongoni mwa alama za Allah tabaraka wa taala. Utafanya ibada zingine isipokuwa tu kuzunguka lile jiwe la Al-Kaaba. Utaenda Safa na Marwa, utaenda sijuu wapi Muzdalifa, lakini pale kwenye jiwe tu ndiyo hautofika. Sasa mama yangu, fala ba'sa an tajlisa bal yajibu alaika, utasali, utaacha kusali na kufunga swaumu, bal tatruku swala, bali utaacha kusali. Je, kama kuna darasa msikitini na mimi niko katika siku zangu shehe, je, naruhusiwa kuja msikitini? Tunakujibia hivi, kuingia msikitini sio tatizo, kwa sababu kama ingelikuwa ni katazo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumtuma Bibi Aisha. Huyu Bibi Aisha ni mke wake, alimwambia Bibi Aisha, nenda msikitini kaniletee kitu fulani. Bibi Aisha akamwambia, ya Rasulullah, mimi niko katika siku zangu za mwezi. Bwana Mtume akamwambia, bwana, hakuna tatizo, wewe nenda tu msikitini, ingia niletee kitu kisha na utoke. Bibi Aisha akaingia msikitini na akachukua chenye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alimuagiza, kisha akatoka. Na sisi tunakwambia hivi, kama kuna darasa unaona hili darasa likinipita nitakuwa nimeomba vitu vingi sana, unalazimika kuja msikitini. Unasikia? Unalazimika kufanya nini? Kuja msikitini, kuja kusikia darasa aliyakuwa uko katika siku zako. La shay, Mimi wallahi shehe, zile shehe zenu, shehe wallahi shehe. Kama ukijishakia labda wewe ni mwenye kuvuja sana, utabakia nyumbani. Utabakia wapi? Utabakia nyumbani. Sisi tunasema mambo ambayo sio ya kwangu mimi, bali tunasema mambo ambayo yameandikwa kwenye vitabu vyetu. Sawa kina mama? Shekhe wangu amefika, sitaki niendeleshe mlango wangu wa hedhi, bali acha tumalizia tumpe wakati wake, mashaallah. Haya, sasa tulisema hivi, dada wa Kiislamu, unapojitwaharisha, unapokauka, damu zako zikikauka, tuharakishe kujitwaharisha haraka, sababu mume wako huenda mume wako labda akakuhitajia, mume wako atakuhitajia ni vitu gani? Labda mume wako labda akakuhitajia na ikawa ni yangine hayo. Ndio dada mmoja akatuuliza, sasa shekhe, mimi nimekauka jana, sasa baada ya kukauka mume wangu sakanihitaji na sijajitwaharisha, je, nimkatalie au nimpe? Mnacheka. Na ndio maana nilete milango ya hapa kwenu mwe. Ndio mnapendaga wakina mama nyie ndio mnadarasishana. Mnacheka mambo ambayo mimi mwenyewe nimeulizwa kwenye grupe letu la darasa baada ya alfajiri. Nadhani watu wengi waliona majibu yangu. Nilifika napanga darasa moja kwa moja. Dadangu pale pale sikumjibu, nikasubiria kesho asubuhi, nikaikaa ndani, nikafungua vitabu, nikapanga darasa vizuri, nikaja kwenye darasa la asubuhi nikalipanga vizuri. Sasa shehe, unaonaje? Sasa unaniuliza mimi unaonaje? Sasa umpe simu wako. Lakini simpi, nimekataa. Nikamwambia hapana, mpaka ujitwaharishe ndio utampa mume wako. Na hapa nakuuliza kina mama, kwa nini mnakawia kujitwaharisha na unamjua mume wako ni mroho mroho? Sasa mume wako si mroho. Unaona kuna hikma gani kumweka mwanaume siku tatu au wiki nzima? Sasa haya basi, wiki nzima umekaa, siku ya kwanza, ya pili, ya huyo mwanaume mwenye kuvumilia siku tatu tu ni mcha Mungu. Tunasema hivi kina mama, kina dada, unapokauka, ukikauka jamani, kimbilieni kujitoharisha na mwambie mume wangu tayari. Kuna wengine wanajikaushaka, mume anambia bana, ni aje? Walai bado baba watoto, kumbe tayari. Mnapata madhambi, wallahi mnapata madhambi. Mwanamke yoyote ambaye mume wake atamtaka haja, mwanamke yoyote ambaye mume wake anamtaka haja, kisha mwanamke akasema mume wangu sitakupa haja yako, hiyo siku mwanamke utalaaniwa laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unamnyimia nini? Na starehe mwanaume nini? Kitendo cha ndoa jamani, kitendo cha ndoa ndio mnatupozaga sisi roho. Sasa shehe, sasa wewe naye ulioa nini mwanamke wa pili na mke wako wa kwanza? Ndio maneno yenu. Sasa shehe, lakini mimi sikutimiziaga kimni wangu. Tatizo sio kunitimizia tu wewe mwenyewe, hata na yule naye atafanya nini? Mnashindwa kujibu. Inshallah. Acha nimalizie hapa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa haya machache, ila tungemalizia gisi ya kujitwaharisha, ila tu muda wetu ni mdogo. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.